Mtazamaji wa Manara TV, ni Jumatano ya tarehe 11. Niko na Masau Bwire, msemaji wa JKT Tanzania, atakwenda kutupitisha kwenye michuano ya ligi, lakini pia tutakwenda kugusia kidogo tu michuano ya CAF Champions League, bila kusahau draw ya makundi ya JKT Tanzania, JKT Queens imekwisha kuchezesha na tayari wanajua wanakwenda kukutana na nani. Yote hayo tutakwenda kuzungumza hapa na Masau Bwire. Masau Bwire, Ofisa habari, habari yako?
Naam. Ya, namshukuru Mungu, mambo yanakwenda vizuri.
Salama kabisa. Kwanza tugusie kwenye michuano ya ligi kuu ya NBC. Mpaka sasa Simba ndio kinara wa michuano hiyo. Pengine kama klabu mmejipangaje?
Ya, sisi kwa sasa tunaendelea na mazoezi, tunaendelea na maandalizi ya mechi zinazofuata. Tuna mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao tutakuwa ugenini tarehe 24 ya mwezi huu. Tutakuwa uwanja wa Sokoine Mbeya, tukipambana na mwenyeji wetu Tanzania Prisons ambaye hajafanya vizuri sana japo si mbaya pia kwa sababu ana alama 4 mpaka sasa katika michezo mitano aliyocheza, na sisi tuna alama 7 kwa idadi hiyo hiyo ya michezo ambayo tayari imekwisha icheza. Kwa hiyo nautazama mchezo huu ambavyo utakuwa mgumu. Tanzania Prisons pengine akihitaji kupata ushindi ili afike alama tulizonazo, lakini na sisi tukipambana, tukijitahidi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya ili tuweze kupanda juu kuelekea nafasi nzuri katika msimamo huu wa ligi.
Kwa upande wako ligi zimekuwa na umuhimu kiasi gani? Kwa sababu tunaona kuna wengine wameanza kuchezesha vichapo vya bao 5-5, wengine 3-2. Kwa upande wako michuano hii imekuja kwa kasi ya namna gani?
Ya ligi ni ngumu na ina ushindani tofauti pengine na wengine wanavyofikiria. Ni ligi yenye ushindani mkubwa. Idadi ya magoli unaweza ukafungwa kwa namna ambavyo wakati mwingine hata utarajii. Chukulia mfano sisi tulifungwa goli 5 na Yanga. Kwa wale waliofuatilia ule mchezo mpaka dakika 45 zinamalizika, Yanga alipata goli lake la kwanza la shida sana. Hata zile dakika za nyongeza zilishapita. Kwa hiyo tulishajua tu kwamba hizi dakika 45 za awali tunakwenda tukiwa suluhu. Lakini isivyo bahati kwa upande wetu likafungwa goli katika mazingira hayo. Lakini baadaye kipindi cha pili zikaongezwa 4. Kwa hiyo unapofanya makosa na pinzani wako akayatumia yale makosa, tayari unaumia. Unaweza akawa mengi hata zaidi ya 5 kama utaendelea kufanya makosa. Kwa hiyo tuna ligi ambayo ni ngumu, ni ligi yenye ushindani, ligi ambayo inahitaji maandalizi ya kutosha, ujipange na ujiweke tayari. Yule unayekwenda kukutana naye hujui amejipangaje na amejiandaaje. Kwa hiyo ujiandae zaidi ya maandalizi ili ukabiliane na kila atakayekuja mbele yako. Kwa hiyo hilo ndilo sisi kwa sasa tunalifanya, kwa sababu lengo letu, dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba ligi hii inapomalizika basi tuwe tuko katika nafasi nzuri. Malengo yetu yakiwa ni kati ya nafasi ya 4 kwenda juu. Na hilo ndilo tunalolisimamia. Na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kama si ubingwa tutaukosa, basi kwenye hizi nafasi 4 zenye uwakilishi katika mashindano ya kimataifa tusimame hapo, ili basi msimu ujao tuingie kwenye mashindano ya kimataifa tutakapokwenda huko, kwa sababu tuna kikosi kizuri, kikosi imara, benchi la ufundi lililosimama chini ya Malale 50 Kea, lakini uongozi pia uliothabiti na usimamizi bora. Tuna imani kwamba ushiriki wetu utakuwa mzuri. Kwa hiyo tunaanza kupambana kwenye ligi ya nyumbani, tuhakikishe tunamaliza tukiwa katika nafasi zenye nafasi ya uwakilishi katika mashindano ya kimataifa.
Kwa maana hiyo wadau wa JKT Tanzania wajiandae kuwa na matumaini ya kurejea katika ile top 3 katika msimamo wa ligi.
Hilo ndilo lengo, hilo ndo lengo. Tuombeane tu, kwa sababu unapojipanga, unapojiandaa, unapokuwa na malengo yako na pengine umeyasimamia vilivyo, Mungu naye ana nafasi yake. Tena yeye ndiye mwenye nafasi kubwa, kwamba tunapopanga ya kwetu, basi Mwenyezi Mungu pia Atie tiki na hatimaye hayo yaweze kutimia. Lakini pia wanasema atafutaye upewa, na asiyefanya kazi asile, kwamba Mungu atashusha mana.
Nasile.
Zamani watu walishushiwa mana wana wa Israeli, wakajikuta tu wanatafuna mikate ambayo hawakuitafuta wala hawakujua imetoka wapi. Sasa muda huo haupo tena. Kwa hiyo unapofanya bidii, unapoonesha unahitaji jambo fulani, ukalijengea miundombinu, mikakati, Mwenyezi Mungu huwa anatoa. Kwa hiyo sisi tuna imani kwamba maandalizi tunayoyafanya kwa sasa, matayarisho tunayoyafanya kwa sasa, namna tunavyojipanga, wenzetu hawa wapenzi, wadau na mashabiki wetu, wao lao ni dua tu zilizo njema kuhakikisha kwamba wanashamirisha haya maandalizi yetu, basi tufike hapo tunapotaka kufika ligi itakapokuwa inamalizika.
Tutoke kwenye ligi huko ya NBC turudi katika ligi ya wanawake. Draw umeiona lakini Masau Bwire?
Draw nimeiona.
Unalizungumziaje kundi lenu?
Draw nimeiona, ni kundi zuri, kundi ambalo limetuhamasisha na limetutia moyo, kundi ambalo limetufariji na limetupa hamasa, pengine niseme bashasha na shangwe pia.
Jepesi kwa maana hiyo.
Wengi wanalijadili ni kundi gumu, na kwa kweli ukitazama zile timu ambazo tunakwenda kukutana nazo, tunao Atletico FC Abidjan, hawa ni wenyeji Ivory Coast, wameingia kwenye mashindano haya kama wenyeji, kanuni zinaruhusu hilo.
Mamelodi.
Ni timu ambayo kwa jina ukisikia inatisha, sababu miongoni mwa nchi zinazofanya vizuri katika mpira wa miguu, Ivory Coast ni miongoni.
Yeah.
Lakini kama mnakumbuka, katika mashindano haya ya AFCON, timu yetu ya taifa ilicheza na timu ya taifa ya Ivory Coast.
Ivory Coast.
Na kumbukumbu ni kwamba tuliwafurusha katika mashindano hayo. Mechi ya awali kule kwao walitufunga 2-0, wakaja hapa tukawafunga 2-0, sababu lazima atoke mtu, tukaendelea mpaka hatua ya matuta na tukawazidi maarifa.
Funga.
Sasa kumbuka timu ya taifa Twiga Stars inaundwa na wachezaji zaidi ya 75% kutoka JKT Queens.
JKT.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba JKT Queens katika timu ya taifa wamewafurusha timu ya taifa ya Ivory Coast. Sasa kama tumewatoa timu ya taifa itakuweje? Hawa tu kitimu tu kilabu tu sehemu tu, na sisi tumejiimarisha, tumejishehenesha kabisa. Kwa hiyo kwenye hii timu ya Atletico FC Abidjan ya Ivory Coast, waondoe shaka, wale tunawamudu, tuko vizuri na wala sisi hatuna hofu, hatuhofii chochote. Tunaingia kwenye mashindano hayo tukiwa kamili kabisa na tukiwa hatuna shaka na hofu. Kwa hiyo Watanzania ambao wamekuwa na hofu kwamba hii timu ni ngumu kwenye hili kundi, ni mwenyeji, sijui hivi na vile, hapana. Sisi tumetoka kuchukua ubingwa wa CECAFA nje ya nchi, na wenyeji pia walikuwepo, na timu nyingine ambazo zina uzoefu katika soka la wanawake zilikuwepo, lakini tukachukua ubingwa. Kwa hiyo hilo nalo wasilitilie shaka. Tunayo timu nyingine ambayo hii inatoka Morocco, wanajiita Sporting Club Casablanca.
Casablanca.
Ni moja ya timu ambayo pia watu wanaiona kama ina nguvu kubwa, ina uwezo mkubwa. Hii imeingia kwenye haya mashindano kama bingwa wa ukanda ule wa UNAF. Wale Ivory Coast wao wanatoka ukanda wa WAFB, hawa wanatoka ukanda wa UNAF. Walikuwa mabingwa kule. Nakumbuka bingwa wa msimu uliomalizika alitoka Morocco, Asfa Club, ambaye yeye yuko kundi B. Kwa hiyo sisi tunadhani tutakapokuwa tumefika fainali, na tutafika fainali, tutakutana na hawa Asfa Club kutoka kule Morocco.
Mipango ya fainali mbona mapema lakini?
Hawa wenzetu akina Mamelodi hawa ni cha mtoto, wala wasione kama wako vizuri kihivyo kuwazidi JKT Queens. Sisi tuko vizuri.
Queens.
Mamelodi pia tunawajua, wao wametoka ukanda wa COSAFA. Mamelodi ni wazoefu katika haya mashindano. Hizi timu mbili nilizotangulia kuzitaja, hii ya Ivory Coast na hii ya Morocco ni wageni, ndio mara ya kwanza kushiriki mashindano haya. Mamelodi wao wameshiriki kila mwaka. Kumbuka hizi ni fainali ama ni mashindano ya tatu tangu yaanzishwe. Mara ya kwanza ilikuwa 2021 yalifanyika kule Misri, na Mamelodi ndo walikuwa wa kwanza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo wana historia nzuri kwenye haya mashindano. Labda ndo sababu watu wanapiga kelele kundi gumu na Mamelodi, kwamba walikuwa wa kwanza kuchukua ubingwa katika mashindano haya. Baada ya Mamelodi mwaka jana, kipindi hicho cha 2021, sisi ukanda wetu wa CECAFA tuliwakilishwa na Vihiga Queens kutoka Kenya, ambao walikuwa mabingwa katika ukanda wa CECAFA, mashindano yaliyofanyika nchini kwao kule Kenya. Lakini msimu wa mwaka jana ukanda wetu huu wa CECAFA tuliwakilishwa na Simba Queens, ambao wao katika mashindano hayo ya Afrika ambao sisi tunakwenda walifika hatua ya nusu fainali, na kama sikosei waliondolewa na Mamelodi kama sikosei.
Mamelodi.
Kama nimekosea hapo mtanirekebisha, lakini na imani kwamba waliondolewa na Mamelodi.
Mamelodi.
Lakini Mamelodi hawa walikuwepo pia na mwaka huu pia wapo. Kwa hiyo wao tangu mashindano haya yaanze ngazi ya Afrika wanashiriki kila mwaka. Sasa hili sisi halitupi shida, Mamelodi tunawafahamu. Unajua wanapokuwa wanacheza mashindano yao kule ukanda wa COSAFA, wamekuwa wakitualika wa Tanzania kwenda kushiriki yale mashindano. Kwa hiyo wachezaji wao tunawajua, uwezo wao tunaujua, tumekutana mara kadhaa. Sisi hawatupi homa, sisi hawatupi hofu, sisi tuko vizuri kuwazidi wao. Kwa hiyo Watanzania waondoe hofu, waondoe mashaka, watuamini, sisi tuko vizuri katika bara hili la Afrika. Ukizungumzia soka la wanawake, nchi inayoogopwa ya kwanza Tanzania.
Tanzania.
Tuko juu sana katika soka la wanawake. Na kwa sasa ukizungumzia soka la wanawake Tanzania, mabingwa kina nani jamani? JKT Queens. Sasa hofu na mashaka ya nini? Kwa ni watoe mashaka, ni watoe hofu, watuamini, watusapoti, watuunge mkono. Tunapokwenda huko basi wajue wana timu iliyo nzuri, timu bora inawakilisha katika mashindano hayo. Watuombee kikombe cha ubingwa wa mashindano hayo kije kutua katika ardhi ya Tanzania. Wao kikubwa wajiandae, wajipange tu pale njia panda ya kwenda huko ng'ambo. Waje watupokee siku tunarudi tumebeba ndoo yetu.
Masau Bwire, kwa maana hiyo sasa nyinyi kama klabu mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnaliteka soka la Tanzania la wanawake?
Sisi kwa kweli matayarisho ni makubwa sana. Kila kukicha tuna mbinu mpya ya kukifanya kikosi chetu kiwe bora, cha kuifanya timu yetu iwe tishio. Na kwa sasa tunaendelea na mazoezi, endelea, tuko kwenye matayarisho, tuko katika kambi ya mazoezi. Wale wachezaji wetu ambao wako katika timu ya taifa na wao wako kwenye kambi, kwa maana timu ya taifa inajiandaa kwa ajili ya mashindano ya Olympic. Kumbuka tarehe 26 tutakuwa na mchezo wa kwanza wa Olympic dhidi ya Botswana tarehe 26 ya mwezi huu, na baada ya hapo tutakuwa na mchezo wa marejeano kule kwao Botswana, mchezo ambao utachezwa tarehe 30. Na tutakapokuwa tumemaliza mchezo huo, basi tutaelekea timu yetu, wachezaji wetu wataelekea moja kwa moja Ivory Coast tayari kwa mashindano ambayo yataanza tarehe 5 mpaka tarehe 19 ya mwezi Novemba. Kwa hiyo sisi kwa sasa tuko katika maandalizi makubwa sana kuhakikisha kwamba timu yetu hii JKT Queens inaimarika kila kukicha, na katika mashindano tunayokwenda kucheza, yawe ya ndani yawe ya nje, Kichapo cha kizalendo kitembee.
Kichapo kinaendelea.
Kichapo cha kizalendo, Double K ishughulike na watu.
Double K.
Na tumecheza mechi kadhaa za kirafiki kwa hizi mechi za hapa nchini kwa maana ya loko. Tumecheza na Yanga juzi. Yanga wamesajili vizuri. Timu yao ya wanawake Yanga Queens wamesajili vizuri, wana wachezaji kutoka katika mataifa ya nje huko mpaka wazungu. Kuna mzungu nadhani ametoka Marekani kama sikosei, yuko vizuri, anakipiga vizuri.
Wanamuita dadake Haaland.
Wana wachezaji kutoka Ghana, sio wana wachezaji kutoka wapi, wamejipanga vizuri, wakiwa fulu mziki hivyo na wakiwa wanahakika kwamba wanakuja kuitikisa JKT Queens, walijikuta wanatandikwa 4 mtungi. 4 mtungi.
Bwana bwana.
Kichapo cha kizalendo 4 mtungi, Yanga wakiwa fulu masinondo, lakini wakakutana na kichapo hicho. Sasa sisi tunajiimarisha hivyo, tunataka tuwe na timu ambayo kila timu ikisikia kwamba inakwenda kukutana na JKT Queens, basi mashati yote yanaloa jasho, wachezaji hofu inatanda, kila mmoja anasema tutafanyaje? Kuna Double K huko, kichapo cha kizalendo.
Chuma.
Kwa hiyo kwa hakika tunaendelea kuijenga JKT Queens katika hali ya mafanikio makubwa. Kwanza tunasajili vizuri, wachezaji lazima wawepo wenye ubora na viwango, wapo kwetu JKT Queens. Lakini pia uwe na benchi la ufundi zuri. Benchi letu la ufundi lina watu mahiri makini. Tunaye kocha mkuu Esther Chaburuma, msaidizi wake Azish Kondo, lakini pia tunaye mshauri wa ufundi wanamuita mchawi mweusi Bakari Shime. Ni mtu ambaye anafahamika katika maendeleo ya soka la wananchi Tanzania, huwezi ukataja ukamkosa.
Sana sana.
Lakini tunao viongozi wanaoiongoza timu kwa maana ya mwenyekiti Meja Esther Rioba, lakini pia katibu wake Duncan. Hawa watu wako vizuri katika kuiongoza hii timu. Tuna walezi wetu ambao hao ni watu makini, watu ambao wanahitaji maendeleo, kuona timu hii inasonga mbele na hawana mchezo, wako makini. Kila huduma, kila hitaji linalotakiwa kwenye timu linapatikana kwa wakati. Kwa hiyo hatuna stress yoyote, wachezaji, viongozi, sijui benchi la ufundi, kila mmoja anatabasamu, anafurahi kutokana na hawa walezi wetu. Tunaye mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Mkunda ambaye amekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba timu hii inafanikiwa na inasonga mbele. Lakini pia tunaye mkuu wa jeshi la kujenga taifa Tanzania, Meja Jenerali Mabele, ambaye na yeye kila wakati timu inapokuwa kwenye mashindano anafuatilia, anatia moyo, anahamasisha kuhakikisha kwamba vijana wanapambana na wanapata kile ambacho kinatakiwa. Zaidi sana tunaye kiongozi ambaye timu inapokuwa mahala na yeye huwa analazimika aambatane nayo, yani anahamasika, anashawishika kwa sababu tayari mpira uko katika damu yake. Kukosa kuutazama kwa macho anaona kama amepungukiwa kitu fulani hivi, labda tu majukumu ya mbane, lakini anapokuwa na nafasi anafika na anacheka, anacheza na vijana kuhakikisha anawamotisha, anawahamasisha na wanapata kile ambacho kinastahili kukipata kwa maana ya matokeo chanya. Huyu si mwingine ni mkuu wa utawala wa Jeshi la Kujenga Taifa, Brigedia Jenerali Hassan Mabena. Ni mtu wa mpira na upenda mpira na ni mhamasishaji mzuri mzuri mno.
Hassan Mabela
Tuko Uganda alifika, na tulipochukua ile ndoo, ni mtu mkubwa sana yule, lakini ukubwa wake huwa anaweka pembeni kwenye mpira kwa muda.
anakuwa mwanasoka sasa.
Vijana wachezaji, anakuwa mwanasoka. Vijana wachezaji, siku hiyo nakumbuka alipiga suti moja matata sana, ukimtazama kwa mbali unasema yes. Lakini baada ya ushindi, shangaa vijana wana maji yale, sijui walitoa wapi, wakamimina, wakamiminia, wakamwagia, akalowana.
Na mimi kwa furaha nilikuwa na kichupa changu kimebakisha maji kidogo nikaongezea kumiminia juu.
Ukamwa
Hii yote ni furaha.
ni furaha.
Sasa ukiwa na viongozi wa aina hii, kwa nini usifanye vizuri? Utakwama wapi? Kwa hiyo hatuna mahala pa kukwama. Ndio sababu nasema tunakwenda Ivory Coast kwa kujiamini kwamba tunarudi hapa Tanzania na kikombe cha ubingwa wa mashindano haya.
Sawa sawa, Masau Bwire, kikosi ambacho umekitaja hapo bila shaka watakuwa wamepata hofu huko walipo. Turudi katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Bila shaka watakuwa wamemshuhudia Simba na kwenda kukutana na nani na Yanga na kwenda kukutana na nani. Pengine kwa uzoefu tu ambao umeshuhudia, umezoea kushuhudia vilabu hivi, ni nani anakwenda kuwa kinara katika michuano hii kama mwanasoka?
Huwa sipendi kugeuka mtabiri na mganga wa kienyeji.
Yaani hapa sasa unakuwa mwanasoka, sio mtabiri.
Ndo hivyo, kwa sababu unajua mpira wanasema unadunda, eh? Unaweza ukasema Simba anakwenda kufuzu, anasonga mbele, Yanga anakwenda kufuzu, anasonga mbele, lakini wale watu namna walivyojiandaa na wao huwezi jua, na isivyo bahati na wajua Simba na wajua Yanga, lakini sijui mikakati na mipango yao ikoje kuelekea mashindano haya, kwa sababu ili ufanye vizuri lazima uwe umejipanga, ujiandae, uwasome na wale wapinzani wako wakoje, wanachezaje. Sasa hali kama hiyo ndiyo itakayokuwezesha wewe kufanya vizuri. Mimi niwapongeze, hatua ya makundi walioifikia si haba, ni hatua kubwa sana, na niwapongeze zaidi kwa sababu ni miongoni mwa nchi chache, nadhani tatu sijui, ambazo zimeingiza timu mbili katika hatua ya makundi.
Mbili.
Hili ni jambo la kujivunia. Kwa hiyo mimi kama mwanasoka niwaombe tu wajipange, wajiandae vizuri. Tunakokwenda huko kuna ugumu wake. Watanzania tunahitaji kuona timu zetu hizi, sababu wanaposhiriki kwenye mashindano haya ya kimataifa ni timu zetu Tanzania.
Tanzania.
Hayo mambo mengine tuachane nayo, tuwasapoti hawa, tuwaombee wafanye vyema. Kufanya vyema kwao ni sifa kwao, lakini ni sifa kwa nchi pia.
Lakini kama wamekata tamaa mashabiki.
Wasikate tamaa, kwa sababu kwanza mashindano yenyewe hayajaanza. Kikubwa ni kuhamasishana, ni kutiana moyo, kujengana na hao viongozi, benchi la ufundi waimarishe vikosi katika hali ya ushindani. Tutakapoanza mashindano yenyewe, timu zetu hizi zifanye vizuri, zitoke hatua ya makundi ziende robo fainali, nusu fainali na ikiwezekana fainali, na kikombe tulete. Inawezekana, kwa sababu hizi timu zote ambazo ziko kwenye hizi hatua wanajuana na wameshacheza nao wengine na wakapata matokeo mazuri. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo haliwezekaniki, kikubwa ni maandalizi tu. Mimi niwaombe viongozi wajitahidi kuwaweka vizuri wachezaji, benchi la ufundi liwaandae vyema wachezaji, lakini wachezaji wenyewe pia waonyeshe uzalendo na moyo wa kujituma, kufanya kazi kwa kuzingatia maelekezo ya walimu, lakini pia jitihada binafsi wanapokuwa uwanjani kuhakikisha wanaipambania timu yao, wanaipambania nchi yao, kuhakikisha wanafanya vyema katika mashindano hayo, na timu zetu hizi mbili zitangazike vizuri katika mashindano haya ili zipeleke heshima kwa taifa letu kwa masuala ya soka Afrika.
Kwa kumalizia tu, ofisa habari, tuambie neno lako la mwisho kwa wadau wa JKT Tanzania ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Manara TV.
Ya kwanza niwaambie tu kwamba JKT Tanzania, wataalamu wa Double K, kichapo cha kizalendo, tuko vizuri. Lengo letu msimu huu ni kuhakikisha tunafanya vyema. Wanasema kuteleza si kuanguka. Unaweza ukateleza pesuka kidogo, lakini ukanyanyuka ukasonga mbele, na yule aliyekutangulia ukamvuta ukamrudisha nyuma. Hilo ndilo tunaloliwaza kwa sasa na litakuwa hivyo. Lakini pia niwaeleze tu kwamba JKT Queens tunaondoka kuelekea Ivory Coast. Huko tunakwenda kufanya makubwa.
Tuwaombe tu Watanzania na wote ukanda huu wa CECAFA kwa maana ya Afrika Mashariki na Kati watuunge mkono, watusapoti, watusomee dua zilizo nzuri zenye heri. Kwa uwezo tulionao, ubora tulionao, mashindano yale tunayajua na tunayamudu. Kwa maombi yao tuna hakika na imani kubwa Mwenyezi Mungu ataleta heri na kikombe cha ubingwa wa mashindano hayo kitatua katika ardhi ya Tanzania.
Nikushukuru sana Masau Bwire.
Asante sana.
Mtazamaji wa Manara TV, huyu hapo alikuwa ni ofisa habari wa JKT Tanzania. Kama ambavyo umemsikia, bila shaka utakuwa umepata hofu wewe mpinzani wa JKT Tanzania pamoja na JKT Queens. Mimi sina la ziada mpaka hapo, naeka nukta mwanamichezo, nikutakie siku njema.